Najua the lighting is not lighting bana, lakini lazima tuongelelee. So kama mzazi uko pale, I hope umelearn kutoka kwa hii tragedy ya Utumishi Girls. So hii siku something ili happen after like the parents wamekuwa informed, wengine wakarush wakafika. So kulikuwa yani, ilikuwa tu scene mbaya, ilikuwa tu scene ya machozi. Nyi wenyewe mlishuhudia, nyi wenyewe mliona hizo videos. So sitaki tena nirudie kitu ili happen pale. And after wazazi wamefika, wengine wali reunite na watoto wao, wengine hawakuwa na watoto wao, wengine wali rush kwenda hospitali cause wengine walikuwa admitted hospitali. So wazazi, I hope mmelearn before ukimbililie like kutetea mtoto wako. Like, I'm sorry, sorry for the noise kwa background, kuna makelele mingi sana, but mtanisamea for that. So wazazi, before ukimbililie like kutetea mtoto wako, like kusema mtoto wangu asifanye hivi, no, release my daughter, release my daughter, hawezi fanya kitu kama hii na hawezi jaribu hata kitu kama hii, tafadhali before ufanye hivyo, make sure umeinvestigate kila kitu. Yani hata sijui nikwambie nini, na hii kitu nimejifunza kutoka kwa my mom. My mom alikuwa anasema yeye hawezi kuja aletewe kesi ya mtoto wake na jirani ati mtoto wako amefanya hivi and then atetee. No, mamangu atarudi kwanza kwa mtoto wake, akuja kwanza amuoji, akuja kwanza amuulize before I act, I make sure at least ako na evidence, yes, mtoto wangu alifanya ama mtoto wangu hakufanya. But mulijionea hata nyinyi, siongei, hizi si story za jaba, hizi si stories za kuongea ongea za kuwekelea, hapana. Hii ni kitu iko kwa public domain. During that day, yani that day there is this one parent, na by the way alikasirisha watu sana. Wazazi huku wengine wanalia juu watoto wao wamechomeka. Mzazi mtoto wake hayuko hospitali, mzazi mtoto wake hajamkimbililia pale kumwaga, lakini wewe unalia, wewe uko pale, kitu inakufanya ulie ni eti mtoto wako amekuwa suspected kwamba huenda yeye alihusika kwa ule moto ambao uliweza kuteketeza wale watoto. Hiyo ndio kitu inakufanya unasumbua mapolisi, unapiga kelele kule ukisema your daughter is innocent, your daughter hawezi kitu kama hii. Yani that woman alisumbua sana, by the way, alisumbua sana hiyo siku. Watu walijam vibaya sana. Imagine wewe unalia juu mtoto wako amekuwa ijasemekana ni yeye amefanya. Ni ile tu unasikia ai fulani ni kama ni yeye amefanya hii kitu. Hebu kamateni yeye muweke ndani mfanye uchunguzi. Na tunasemanga that uko innocent mpaka uproviwe, like ukikamatwa imaanishi juu ati ni wewe umefanya hiyo kitu, umeiba ama umefanya nini. Like sijui mzazi alifeel aje kusikia mtoto wake ati amekatwa, amekuwa among the eight wenye walikuwa arrested. Yeah. So hakufurahisha watu, but right now vile sasa imekuwa confirmed after investigation imeisha, imekuwa confirmed kabisa that hao wasichana ndio walifanya hicho kitendo, ndio waliteketeza dormitory. Mtoto na kelele bwana. Yeah, ndio waliweza kuwasha ile moto na muliona clear, muliona kwa CCTV wakienda wakiwakisha kiberiti kwa spot ya kwanza na wakaenda to the next spot wakawakisha, then they ran away. So hakuna hapa mtu anaekelewa. So no, mi hata naweza taka sasa nione ule mzazi kitu yenye ataambia watu, kitu yenye atasema now that the daughter ako pale. Mzazi, yeah. Hao wasichana wakishaenda high school, kuna like wanapatana na watoto different from different backgrounds. Watoto, kila mtoto ako na tabia zake.
Wakikuja wakae pamoja, mtoto anasomeshwa tabia ambazo hakuwa anazijua. So kitu inaendelea kule shule huwezi ukajua. So huyu mzazi kitu angefanya after ameona mtoto wake amekamatwa, angetulia kama wengine. Mbona wengine wakupiga makelele huku? Hiyo ni kusumbua, akiongea vibaya, akisumbua mapolisi, apewe mtoto wake. Like, eh? Sijui sasa saa hii atasema nini? Yeah, sijui atasema nini? Sijui. But wewe kama mzazi, jaribu tu kukuwa close na mtoto wako. Ya kupeleka mtoto boarding school haimaanishi that umekatakata tabia za mtaa. Labda hata uende ukapata za mtaa ziko at least, cause at the end of the day anarudi hapo kwako, but kule shuleni wanapata na different watoto wametoka kwa yani kila mtoto tu ametoka from different background, tabia ni tofauti tofauti. Wakishachanganyika pale, anasomeshwa, anafundishwa, na kuna wale tu wakishafundishwa wanashika. Kuna ule mwenye hawezi resist, kuna ule mwenye hawezi sema no, siwezi fanya hivi. Yes. So pia kuna mtu ataniuliza ni kwa nini nimefanya this video. By the way, ni kwa nini nimeifanya? Mimi nimefanya ifikie mwenye itafikia, Mr. I don't care mwenye itafikia, but wazazi, hata kama wewe si mzazi saa hii, siku moja utakuja kuwa mzazi. Unaweza kuwa mzazi at your young age, unaweza kuwa mzazi ile wakati ya kuwa mzazi ukifika, but usiwahi lea watoto design yenye ukikuja uletewe kesi ya mtoto uko all over, like una shout, like una yap, "Oh, mtoto wangu nimemlea vizuri." Ah, umemlea vizuri wewe? Yeye kwa akili yake anafikiria vitu zingine. Yeye kwa akili yake anakuona kuwa mtoto mzazi wa kukazia, yani mstrict. So akitoka kule nje ako na freedom, anaweza fanya kitu yoyote, unaona? Na unapata wale wazazi wenye wanasemanga, "Hey, mtoto wangu, hey, nimemlea vizuri, hawezi fanya vitu kama hizi." Hao ndio sasa magaidi wa magaidi wa magaidi. So guys, please, parents, parents, hii video ilikuwa tu ya wazazi. Because that one parent alikasirisha watu vibaya sana. Wewe unalia mtoto wako amekamatwa, wengine wanalia watoto wao wamekufa, watoto wao wameumia. Ah, mi haikunifurahisha by the way. The way she was stubborn. Ungedhani hata mtoto wake amekufa, but yo. And also wacha tukumbuke the 16 wenye walipass, may their soul rest in eternal peace. Na pia tuombe familia, si kitu rahisi by the way. Hii si kitu rahisi. Let's remember hizo familia kwa maombi as we pray, and also let's wish a quick recovery to the students wenye pia wako hospitalized. And pia niliona Mheshimiwa Mike Sonko amefanya kitu fiti sana, amewatembelea pale, amepelekea matunda. Mungu abariki tu Sonko. Na afanye hii kitu yote ati juu ya politics of what? Huh? No, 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 no. Anafanya from his heart. Na tumeona watu wengi amesaidia, si hao tu peke yake. Na if how I wish watu wangekuwa kama Sonko, tungekuwa far sana, tungekuwa mbali sana. Yeah, so mimi sina kitu ya kusema, but yo, what can you comment about that parent? Wewe unaweza sema kitu, unaweza sema aje ama unaweza mwambia aje? Because ile design alikuwa anatetea mtoto wake. Hey. We, finally now iko confirmed, CCTV zinaonyesha ni wanafunzi walifanya hivyo. So the eight walikuwa kwa hiyo kikundi. So what will the parents say? So let me know what you think. Subscribe, share and comment, and let's meet on our next video. Bye bye. Road to 10K subscribers, guys. Bye.